Gani? Sema wewe ndo nataka mimi nikuimbie. Washabiki wangu mnanijua kabisa mimi na nyimbo zangu mnazijua, basi naombeni mnisapoti vizuri sana. Lakini huyu sio mshabiki wangu, mpaka nyimbo yangu hajui. Sikuimbii.
Lakini cha mwisho ambacho nataka kukifanya kwako ni kwamba umpe wazo lolote la kibiashara ambalo litakuwa linakupa njia yote ya kimaisha ili aweze kukusaidia. Vipi pia imefikia wapi?
Hamna, Diamond mimi hakunipa pesa yoyote.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, karibu kwenye time nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu poa kabisa ambao huwa unafahamu kile ambacho kinaendelea kwenye entertainment ya Tanzania na kile ambacho kinaendelea kwenye masuala mengi ya kijamii, au sio? Chocho fulani hivi poa sana leo kwa mara nyingine, kwa sababu ni mara kadhaa tumepiga story hapa na hawa nitarejea, au sio? Leo tukizungumzia Sober House Elimu Point. Hawa pia anakwenda kitani kwa ajili ya kutoa elimu kwa vijana kuhusu masuala mbalimbali, hususani zile changamoto za kiafya na zile changamoto ambazo vijana wengi wanazipitia kitani ambazo sio sahihi. Karibu sana tukapige story na Hawa. Hawa nitarejea, mambo vipi?
Safi, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Last time tuliambiwa Hawa smile now, ile smile inaendelea ya kutoa.
Kucheka.
Furo kucheka.
Ka.
Hata mimi naona. Leo Hawa tunazungumzia Sober House Elimu Point, kituo hiki ambacho ni kambi ambayo inakwenda kutoa elimu kwa vijana. Wewe pia ukiwa mmoja wapo ambao unakwenda kuelimisha vijana kuhusu changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto za utumiaji wa madawa ya kulevya. Hiki kitu ambacho kinakwenda kufanyika, wewe binafsi unakionaje na mchango kwa vijana upoje?
Mimi binafsi nakiona ni kitu kizuri kwa sababu ni kitu kizuri ambacho mimi kimenisaidia pia. Na mimi hapo awali bora hivi ambavyo watu wengine tunaamua kama hivi kutembea kuwaambia habari gani kuhusu soba, lakini mimi sikuwahi, wakati mimi natumia sikuwahi nafasi hata kumsikiliza mtu, sijui akanipa mawaidha, sijui akafanyaje kuhusiana na soba una kitu gani, unajua sikupata nafasi kama hiyo. Kwa hiyo ni fursa kwa vijana, kwa sababu mimi naamini kabisa kuna wale ambao watukutu ambao hawataki kuacha kabisa. Umesikia? Wale inawezekana soba kupeleka hata kwa nguvu wanapelekwa. Lakini kuna watu huwezi kuamini wanatamani kuacha. Mtu unaweza kumuona anavuta hivi huku mpaka analia mwenyewe. Mwingine anakunywa mpaka analia, anatamani kutoka katika hali hiyo lakini anashindwa. Sober House ipo kwa ajili yao. Waje, kuna ushauri, kuna jinsi gani ambavyo ya kufanya, kwa sababu udapili upo, kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika. Kijana yoyote anatakiwa aanze na yeye mwenyewe kabisa, aseme kwamba mimi enough now. Akishasema mimi sasa hivi basi kila kitu kitaenda sawa. Lakini vijana tuache utukutu, tusio tunapenda raha sana kupitiliza. Kwa hiyo hamna binadamu ambaye amekamilika. Kwa haya magumu ambayo tunapitia tujikaze kidogo. Sio nasema kwamba labda nikakimbilie pombe ili nitoe stress, sijui nikafanya kitu gani mradi nitoe stress. Hamna, matatizo yako pale pale. Hakuna binadamu ambaye amekamilika. Yes.
Sawa, kwenye situation ambayo wewe pia ulipitia ukiwa kama mwathirika pia kwa kipindi kile, kitu cha kwanza ambacho mimi nilikipata ni ile gharama ya matibabu yako. Vijana wengi ambao wanaathiriwa pia na madawa huku Swahilini ni watu ambao wanatokea kwenye familia ambazo uwezo wao sio mkubwa. Sasa changamoto hizi za kiuchumi na vijana pia wanaingiza familia zao kwenye matatizo makubwa kama hayo. Wewe binafsi unaonaje kwamba situation uliopitia wewe, gharama ya matibabu ilikuwa ni kubwa sana, lakini yupo kijana ameathirika ambaye familia haina uwezo hata wa shilingi 100,000 kwa ajili ya kumsaidia?
Sorry, ya mwisho sijakusikia. Anasema kwamba kijana ambaye anataka kusaidiwa lakini uwezo wake uko chini. Ya, hivyo vinawezekana, hivyo vitu vinawezekana kama akiamua mwenyewe. Mtu mwenye nia anaonekana kabisa kwamba huyu tayari anataka kuacha. Kwa hiyo vitu vya kumsaidia viko vingi na watu wengi wanapiga vita kuhusiana na swala hili hapa. Awe mwazi tu mtu akisema anasaidiwa, hakuna mtu ambaye anaachwa akiwa na matatizo. Mimi mwenyewe niko vile, niko najua kabisa hapa mimi yani sina uhai, mimi ngoma hii nitolee na narudi nyumbani.
Unarudi nyumbani, unarudi.
Narudi nyumbani sifai basi. Lakini Sober House mimi nimeenda nimesaidiwa. Nikawa nimewasikiliza. Kikubwa kusikiliza tu, lakini sio kwa hivi vitu ambavyo labda wanavifikiria au vitu ambavyo vinaendelea kufanyika.
Sasa hivi Hawa tunaenda kutoa elimu mtaani kwa watu ambao wanazunguka jamii yote ya Watanzania, lakini kuna wale watu ambao ulikuwa nao karibu wewe kwa kipindi kile ambacho ulikuwa kwenye haya matumizi, wale rafiki zako. Sasa baada ya wewe kuondoka kule, unapambana vipi nao kuwashawishi kuondoa kwenye ile hali ambao wapo?
Naonaga wengine wamechoka, yani amezidi kuchoka. Saa nyingine nakaa nawaza mimi mwenyewe nasema kana mimi ningekuwa nimeendelea, kwa sababu mtu ukimwangalia kabisa unajua kabisa huyu katangulia miaka 20 mbele. Kwa muda huu sasa ningekuwa kibibi hatari.
Ushakoma.
Kimoyomoyo lakini nawaonea huruma jinsi gani ambavyo watu wanateseka. Mwana mtu kabadilika kabisa, unaona da sasa hapa itakuwaje? Wengi wao wanakuwa na hasira, kwa hiyo ni kumsoma tu mtu. Wapo ambao wananielewa, umebadilika sana da. Haya bwana, na mimi nitaacha, lakini hawezi kuacha namna hiyo. Ataka mtu aamue mwenyewe. Kuna marafiki wangu wengine wananifuata kabisa, wananiambia bwana, njoo pembeni. Unajua mtu anayetaka mwenye userious sana, anataka kuongea na wewe, anakuita pembeni, tofauti na wale anayekuchana ambao wamejazana kibao, utamsikia oya, unakuja kutuchoa sijui kitu gani. Unajua vitu vikishapamba moto kichwani sasa zile pale zile, alafu kisharopoka kama mambo kama hayo, wanataka kupiga ngumi.
Unapiga.
Kwa sometimes unauchuna tu, ila ujumbe wanaupata kupitia mimi, kwa sababu wananiona kabisa nimebadilika, yani kwamba inawezekana. Okay, background ya hawa kaanzia wapi? Hawa katokea soba. Soba ndio imenifanya mimi nimeacha. La sivyo ningekuwa naumwa, ningeenda hospitali, ningerudi tena katika mambo yangu yote mbili yote tatu ongo. Lakini kuna elimu kubwa ambayo inatolewa. Kwanza tupo karibu sana na Mungu, ndio kitu kikubwa sana ambacho yani mtu huwezi ukawaza vitu vingine. Na Mungu anatuambia tuwe na subira, vitu vinakuja. Kwa Kristo kabisa tumeambiwa, wameambiwa wawe na subira, Yesu atarudi. Mpaka leo bado anamsubiri. Sasa tunashinda kuvumilia tu, lakini utasikia lete moja lete mbili. Acheni hizo.
Hawa, sasa hivi tunazungumza wewe ukiwa fresh, ukiwa uko safi kabisa na afya yako ipo fresh, si ndio? Changamoto haswa ambao unaiona kwa vijana wengi ambao sasa wanakimbilia sana kuingia kwenye hii shida ambayo ni shida tunaiona ipo. Tunaona vijana ni wengi ambao wanaingia huko. Unadhani haswa tatizo ni nini kwa vijana?
Wengi wao wanalalamika kwamba ajira hamna, kazi hamna, lakini kwamba ajira hamna, kila kitu kipo cha kufanya. Kama ni mwanamke anaweza hata akauza mandazi, kama mwanamume anaweza akafanya kitu chochote, kufanyaje, unajua kazi zipo kibao. Lakini tatizo ugumu, yani inakuwa kwamba mtu ashazoea urahisi wa kupata raha zile, kwa hiyo wanakupa anashindwa kujituma. Maybe siwezi kujua wengine, kwa sababu kama unapata hela ya pombe ya kunywa, kwa nini usipate hela ya kutengeneza kitu chako ambacho unaweza? Sawa, mimi naweza kutengeneza batiki, kwa nini asitengeneze batiki akauza? Kimfano labda mimi nimesaidiwa, nimeenda hospitali, nimefanyaje, lakini kama vile mnavyojua mimi mziki wangu mpaka sasa hivi nasimamia mwenyewe. Unajua? Najisimamia mwenyewe.
Mwenyewe.
Kama zile senti senti zilizokuwa nazipata naenda nani pale kwenye kiti kirefu. Mbona nafanya video, nafanya audio, usafiri, ukiniambia nafanyaje, nafanya vyote mimi mwenyewe. Kwamba tena nishajibalance, nishajua nilikosea sehemu gani. Nafanya hivi. Unajua kwamba sina management. Kuna ugumu na upata saa nyingine macho yananitoka kabisa, sasa hasa nitafanyaje? Usifanye masiara. Lakini mtu unakaza hivyo hivyo, unamuomba Mungu kwa sababu kubwa Mungu hamtupi mja wake. Ukimwomba Mungu tukiwa na subira tunafika safari yetu vijana. Yeah.
Hawa hana management, ni yeye mwenyewe anajisimamia. Sasa Hawa pengine ni kile kibunda kutoka kwa Diamond Platnumz au bado hakijaja?
Ama Diamond mimi hakunipa pesa yoyote.
Ya, mara mwisho tunaona post ya Diamond Platnumz kwenye Instagram kwamba anafurahi kukuona ukiwa una smile, lakini cha mwisho ambacho anataka kukifanya kwako ni kwamba umpe wazo lolote la kibiashara ambalo litakuwa linakupa njia yote ya kimaisha ili aweze kukusaidia. Vipi pia imefikia wapi?
Kuhusu hilo ni kwamba mimi daktari aliniambia kwamba ukianza kazi zako kabisa wewe mwenyewe, ukifika mwezi wa 10 utakuwa tayari kufanya kazi yako yoyote ambayo unaweza ukafanya. Kwa maana hiyo nilikuwa katika mapumziko. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana mimi nikakurupuka nikasema Diamond nataka nifanye biashara fulani. Hapana, sijaichunguza, sijajua mimi nataka nini kwa muda huu, kwa sababu nilikuwa kwa muda ule, kwa sababu nilikuwa nashangaa na jinsi gani ambavyo naenda. Na kila siku ambavyo nazidi kupata afadhali ninavyozidi kukaa, kwamba natamani nifanye kitu fulani mimi na muziki ndani yangu. Umesikia?
Yaani eti nina hela kwenda studio niache kufanya muziki kwa sababu yani kwamba sina management au sina kitu gani. Kuna kitu kingine siku zote tunaambia Waswahili wanasema kwamba mkono mtupu haulambwi. Naomba msaada, lakini mimi naanza na kitu gani na juhudi gani ambazo mimi nazifanya. Sawa. Mimi sina management, nafanya muziki wangu mwenyewe. Hilo wazo litafika na hakuna tatizo ambalo litakalotokea, kani promise kweli, lakini kwamba muda wangu ulikopo bado haujafika mimi wa kusema na kuanza kufanya kazi, kwa sababu mimi nikamwambia muda wowote, kasema yeye mwenyewe. Kwa hiyo nikaona ni vyema nisubirie, subira avuta heri, na mimi mwenyewe yani kuna vitu naona kabisa vinakuja mistari mstari huu. Kaona vitu vinakaa kala visete, sasa kwa nini sifanye mambo yangu?
Na vitu vinakaa kaa.
Au unaonaje?
Sawa, hata mimi naona.
Au nimefanya kitu kibaya? Lazima ujitume kwa mae. Mtu sio anakaa kaa tu kindezilezi nianze kukaa hapa leo. Mimi sijui kitu gani kitu gani, hamna, sio hivyo.
Hawa sasa hivi tunazungumzia mwezi wa 11, mwezi wa 10 ambao ulipewa mapumziko na daktari ushapita. Kwenye upande sasa wa muziki, kwa sababu tumesikia hapa katikati umerelease ngoma mbili tatu, mipango lakini sasa ipoje kuhakikisha kwamba huna management lakini nakuwa back to back?
Back to back zile nyimbo, mimi na nyimbo nyingi sana. Zile nyimbo mimi nilizifanya before sijaenda hospitali. Sijaenda hospitali, nilikuwa mgonjwa. Kuna nyimbo zangu ambazo niliziandika, nilishazirekodi, nilishazifanya, na hususan kwa muda huu mtu ukionyesha nia jinsi gani ambavyo unataka kufanya kitu chako, watu wengi wanakusupport. Kama ulivyoniambia pale kwamba kuna vijana ambao wako chini kabisa, lakini kuna misaada ipo hamna. Kuna watu wengine wanasema da, nikamsaidie nani huyu anafanya makusudi kutoa ofa kwenye basi kitu gani, lakini ukiona kitu kingine watu wana roho zao wanasaidia. Ni kama mimi kama makameramani kimfano, makameramani mimi wananisaidia, naambia hawa tufanye mpango, utafute nguo fulani nguo fulani, tukakodi kamera fulani, kamera yangu mimi ndogo, tufanye bonge la kideo. Unajua wananisupport vizuri sana, hata maproducer njoo rekodi kwangu, wanajua kabisa kwamba huyu hapa ana kitu ndani yake, unajua. Na sasa hivi hawezi. Ni kweli mimi nimetoka katika matatizo kweli, nakuwa na zubaa kama nifanye kitu gani, unajua. Kwa hiyo mimi nashukuru sana wananisaidia. Kwa hiyo vitu kama hivyo pia vinakuwa vinanibeba mimi, sio kwamba na kwa nguvu zangu zote kama vile unavyojua, sijui katoa video milioni 5 mimi we
Chupa linaungwa ungwa.
chupa linaungwa ungwa kweli, lakini si linakaa watu wananitazama fresh, mimi naona nasikia raha kwa sababu kazi zangu pia zinaenda hivyo hivyo mdogo mdogo nitafika.
Sawa, tunakuombea pia Hawa. Nataka cha mwisho Hawa sasa uzungumze na wale vijana ambao wapo kitaani sahihi, wale vijana ambao mnawalenga kwa ajili ya kupata ile elimu kutoka Sober House.
Mimi nilikuwa nasema tu kijana kama kijana, mimi najua tena mimi ndio nitakuwa muhimu sana kwa sababu ni kioo cha jamii. Uongo hapo nimetoa back to back, mnamjua yule mama kucheka anasema alikuwa kanuna. Sasa kama unataka kuendelea kununa kama hivyo ulivyonuna, wewe endelea kununa. Kuwa na maamuzi kijana, kwa sababu kuna wengine kama kuna wengine wanaingiaga kwa sababu wanaingizwaga katika kutumia haya hivi vitu. Kama wewe unaweza kumchukua mimi mshikaji ukaniambia wewe vuta hapa basi kule utakapochukua hivi na hivi na hivi, mimi nakubali nini. Kuna wengine wanachukia kuwa katika hali kama hiyo, lakini wanashindwa kujua jinsi gani watatoka kule. Suluhisho Sober House tu, wakaribia Sober House kwa Pilimi sana Kigamboni tu hapo, na haya matenti kama Dapili alivyosema, kutoka hapa tutakuwa Mnazi Mmoja, Mnazi Mmoja Karume, baada ya Karume tutajua sehemu gani watatangaza sehemu gani ambayo tutakayokuwepo. Kwa hapa elimu ni bure, mtu anaweza kuja kupata ushauri kule kufanyaje. Usisikie ni shy kwa sababu hakuna hadhira bila hadhara, si ndio? Yeah, kijana karibu kuwa na maamuzi wewe mwenyewe, kwa sababu ukianza na wewe basi kazi inakuwa ni rahisi. Yes.
Okay, ni Watanzania wengi sana ambao walikuombea Hawa kwenye kipindi kile kigumu mpaka sasa hivi tunasema Hawa smile now. Smile now sasa wale ambao pia walikupa support kwenye kipindi chako kigumu.
Na?
Smile now sasa wale ambao walikusupport sana kwenye kipindi chako kigumu kile.
Si hivi smile, unataka nifanyaje?
Waimbie. Waimbie.
Nyimbo gani mpya hizo?
Yoyote.
Acha mambo yako bwana, umeona eh?
Yoyote. Sasa nataka vocal tu tujue ile vocal kweli imerudi mule mule.
Voko ipo, voko iende wapi sasa?
Ile ile.
Mshikaji, da, no sawa. Wa kwanza kuna ngoma yangu mpya sasa hivi niliotoa, unajua? Nyimbo yangu niliotoa sasa hivi unajua?
Umerelease.
Wewe kumbe sio shabiki yangu, nikuimbie kitu gani? Sema wewe ndo unataka mimi nikuimbie. Washabiki wangu mnanijua kabisa mimi na nyimbo zangu mnazijua, basi naombeni mnisapoti vizuri sana. Lakini huyu sio mshabiki wangu, mpaka nyimbo yangu hajui. Sikuimbii.
Sawa, Hawa, wale sasa fans wako ambao wapo karibu na wewe wanakusupport, wengine wanashindwa kufahamu kwamba kwenye social media wanaenda wapi ili waweze kukupata na waweze pengine kuona updates zako.
Aha, sawa. Kwao niwape kicheko. Nilimiss kucheka. Ah, nina vingi vya kusema wajue ukweli kuhusu mimi, umati kwa umati wajue kuhusu mimi, yalo nikuta mjue, uongo msiamini, natosha bwana.
Na nilimiss kucheka. Waambie sasa Instagram, Facebook unapatikanaje?
Nilimiss nili Yeah. Instagram napatikana kwa jina la Hawa Ntarejea. Wengi wanatofautisha akaunti zangu na akaunti nyingine ambazo si za official. Akaunti yangu mimi inaanza na Hawa Nta ya NTA. Ntarejea ndo akaunti yangu mimi ya Facebook, napatikana kwa Hawa Mayoka. The YouTube Hawa Ntarejea. Yeah. Sema na interview yetu kwa inaenda vizuri, wala kuja kuongea huko amenichanganya.
Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, tulikuwa na Hawa Ntarejea. Wapo Feri Kigamboni kwenye Sober House Elimu Point, na tutakuwepo hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa vijana na watu wote kuhusu masuala ya utumiaji wa dawa za kulevya, lakini pia baadaye wataelekea Kariakoo, Ilala, Buguruni, sehemu zote ambazo watakuelekeza wapi watakuwepo, utaweza kupata ile elimu ya jinsi gani pia Hawa alitoka kule ambako alishawahi kuwa. Tunaona wote, tunaona situation aliyoipitia Hawa. Kama kijana ambaye upo kwenye hali hiyo, pia unaweza ukaona kwamba utumiaji wa madawa ya kulevya sio salama kabisa kwa afya yako, si ndio? Tutakutana tena kwenye chocho nyingine ya Jicho la Uswazi kwa ajili ya kile kingine ambacho utapaswa kufahamu kwenye masuala ya entertainment na masuala mengi ambayo yanahusu.